Sana waandishi wa habari, lakini nitoe shukrani kwa watumishi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini kampuni zote za usafi kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Tangu asubuhi, kama ambavyo tumejiwekea utaratibu kwamba kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi ya mwisho wa mwezi tutakuwa tunafanya usafi kwenye maeneo mbalimbali ya jiji letu la Dar es Salaam. Na nifurahi kusema kwamba tangu asubuhi, kwanza niliamka asubuhi, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kupita kwenye baadhi ya mitaa ili kujiridhisha kwamba haya maelekezo ambayo tumeyatoa ya kuhakikisha kila mtaa unafanya shughuli ya usafi inatekelezwa. Nipenda kusema kwamba kwenye mitaa ambayo nimepita nimefurahishwa kwa sababu nimekuta wananchi wanaendelea na usafi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba maelekezo tuliyoyatoa kama viongozi yanasimamiwa na yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo niwashukuru sana watumishi, kaimu mkurugenzi, afisa usafi wa mazingira, lakini wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji wa mitaa na kata kwa kuhakikisha kwamba wanasimamia zoezi hili. Kubwa ninaloweza kusema ni kwamba leo kiwilaya tuko kwenye kata hii ya Vingunguti na tumeshasema kwamba kwenye kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi sisi viongozi ndani ya maeneo yetu, nikimaanisha wilaya yetu ya Ilala, ni kwamba tutakuwa tunachagua kata moja ambayo tutaenda watumishi wote wa halmashauri ya jiji kwa maana ya wakuu wa idara na viongozi mbalimbali, waheshimiwa madiwani, tutajumuika na kufanya usafi kwenye eneo moja, lakini maeneo mengine nayo yataendelea na shughuli za usafi. Kwa hiyo leo tumekuwa hapa kwenye eneo la Vingunguti na nifurahi kwamba kazi hii imefanyika kwa kushirikiana na wadau wetu, lakini na wananchi. Lakini ziko changamoto na mimi nilitamani sana nifanye kwenye eneo hili la Vingunguti, tukizingatia pia kwamba tuna uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya kama serikali na kuna barabara ambayo tumetoka kuijenga hivi karibuni na mitaro. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekiona hapa ambacho sasa nataka nifanye ukaguzi pia kujiridhisha tatizo ni nini, kwa sababu tumetoka kujenga barabara hii ili kuwezesha pia machinjio yetu itakavyoanza kufanya kazi kwa full capacity, kwamba iwe rahisi kwa wawekezaji kusafirisha nyama kutoka kwenye machinjio kwenda kwenye uwanja wa ndege. Lakini na mitaro hii tulijenga ili kurahisisha maji ya mvua yaweze kusafiri, lakini nimeona hapa kama na nyinyi mnavyoona, baada ya zoezi la usafi hapa kuna baadhi ya maji yanaonekana kutwama, hayaendi. Kwa hili nalo nataka nilifanyie ukaguzi, lakini mwisho wa siku sasa tuje na solution ili maji haya mvua zinavyonyesha yaweze kutembea. Lakini kiujumla nimeridhishwa na hali ya usafi inayoendelea, na kwa kweli nitoe wito kwa wananchi wa wilaya ya Ilala na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, pamoja na utaratibu huu ambao tumejiwekea wa kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini swala la usafi hatuwezi kusubiri mpaka ifike Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tuhakikishe kwamba tunafanya usafi kila siku kwenye mazingira yetu ya nyumbani, lakini mazingira pia ya nje. Na nitoe maelekezo pia kwa maafisa afya wetu ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambao wako kwenye kata zote kuhakikisha sasa wanatimiza wajibu wao, kwa sababu tunakumbuka huko nyuma tulizoea bwana afya, bibi afya, wahakikishe wanakuwa wanapita kwenye mitaa na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili tusisubiri mpaka inapofika mwisho wa mwezi, maana yake utakuta maeneo yamechafuka kupitiliza. Kwa hiyo wao wanapita na wakikuta nyumba au mazingira ya nje ya nyumba yoyote ambao hawafanyi usafi, then hatua za kisheria kulingana na kanuni ndogo za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ziweze kufanyiwa kazi. Lakini nitoe wito pia kupitia siku hii ya usafi wa pamoja, watu wanaotumia vyombo vya moto vya binafsi lakini na daradara kuhakikisha wawapo barabarani wasifanye utupaji wa taka ovyo nje kupitia madirishani. Na sasa tunaenda baada ya mwezi huu kuisha, kupitia idara ya mazingira na usafi wa mazingira na taka ngumu, wataweka vijana kwenye baadhi ya maeneo ambayo tutakuwa tunafuatilia vyombo vyote vya moto kama tunavyosimamia swala la long parking, Tukiona umetupa taka nje, kama ni daladala tutaifuatilia, tutaisimamisha. Kama tutakuta kwamba kwenye daladala hiyo hakuna chombo cha kutupia taka, tutaipiga faini daladala, lakini tutapiga faini na yule aliyetupa taka nje, na hili tutalisimamia kwa nguvu zote. Nia yetu wilaya ya Ilala na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndio uso wa nchi yetu. Wageni wanaingia kupitia uwanja wetu wa ndege huu, lakini tuna bandari ambayo inaingiza watu wengi kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tunataka jiji letu la Dar es Salaam liwe ni kielelezo cha nchi yetu. Watu wanavyokuja waone namna ambavyo jiji letu lilivyo safi. Jiji haliwezi kuwa safi bila kila mwananchi mmoja mmoja kubadilisha tabia, kwamba yale mazoea ya kufanya kwamba utatupa kwa sababu kuna watu wanafanya usafi, tuondokane nayo. Na ndio maana mpaka saa hizi tumefanya jitihada mbalimbali, na hapa jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amegawa baadhi ya vifaa vingine vya usafi. Tunahakikisha kwamba kwenye maeneo ya vituo vya daladala tuna dustbin ambazo kampuni zetu ambazo tumeingia nazo mkataba wa kufanya usafi watakuwa wanapita kila mara kuhakikisha kwamba dustbin hizo hazijai nazo kusababisha tena uchafu mwingine unamwagika chini. Kwa hiyo watakuwa wanazizoa mara kwa mara na kupeleka kwenye madustbin. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wote ndani ya jiji letu la Dar es Salaam na wilaya ya Ilala kwa kuitikia maelekezo ya serikali ya kufanya usafi ili kuhakikisha kwamba tunapendezesha wilaya yetu na kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa ni safi. Asanteni sana.